Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli amewasamehe makamishna wa jeshi la zimamoto na uokoaji akiwemo aliyekuwa mkuu wa jeshi hilo Kamishna Jenerali Tobias Andengenye waliokuwa wanatuhumiwa kuingia mkataba mbovu wa zaidi ya shilingi trilioni 1, huku akitoa bilioni 5 kwa jeshi hilo kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa jengo la jeshi la zimamoto na uokoaji makao makuu Dodoma, Rais Dr. Magufuli amesema ameamua kuwasamehe makamishna hao wanne ambao ilibidi washushe cheo na wengine kuwafukuza kazi na kuahidi kutoa bilioni 5 kwa ajili ya makazi ya askari.
Jengo hili ambalo mmelijenga kwa juhudi zenu ni mfano mzuri, na ninajua haya yalikuwa ni mawazo ya aliyekuwa kamishna jenerali ndugu Andengenye. Kwa hiyo mliopo hapa mkamfikishie salamu kwamba nimemsamehe, na hasa kwa sababu ameshaniomba msamaha karibu mara tatu. Ni unyenyekevu wa aina yake, kwa hiyo nimemsamehe. Lakini kwenye jeshi hili hatarudi. Mtamuona katika maeneo mengine. Kwa hiyo Masunga, usiwe na wasiwasi kwamba unaondoka, umeshaushika. Kwa hiyo wewe kaa hapa hapa ili hizo reforms ambazo zinatakiwa zikafanyike zifanyike.
Aidha, Rais Magufuli amezindua jengo la wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwango cha lami barabara katika mji wa kiserikali Mtumba, pamoja na ugawaji wa pikipiki za maafisa tarafa, ambapo ametumia nafasi hiyo kulipongeza shirika la IMF kwa kusamehe Tanzania madeni ya dola za Kimarekani milioni 14.3.
Tumepata fedha za msamaha. Bodi ya wakurugenzi ya IMF imeidhinisha leo dola za Marekani milioni 14.3 za msamaha wa kodi wa madeni tuliyokuwa nayo, na kwa sababu tulipambana vizuri sana na ugonjwa wa corona, msamaha huu umekuja wakati mwafaka, na nimepanga leo nitamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa IMF kwa niaba ya Watanzania kuwapongeza kwamba wametambua juhudi zetu.
Baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri waliohudhuria shughuli hizo wametoa taarifa mbalimbali kwa Mheshimiwa Rais.
Ni utaratibu ambao umetuelekeza ndani ya serikali wa matumizi ya kutumia force account badala ya mchakato mrefu wa manunuzi ambao haukuwa na tija na gharama kubwa katika majenzi.
Taasisi hii ulioianzisha mwenyewe, lakini iko chini ya ofisi yako mwenyewe, imejenga jengo la kuvutia. Gharama ambazo angeweza kulipa kodi ndani ya miaka 4, sasa kodi ile ya miaka 4 leo hii sasa wamejenga jengo lao la milele litalokaa hapa kuweza kufanya kazi.
Kuna nyumba za familia 49 tu, hivyo upungufu ni nyumba za familia 2418. Kwa kuzingatia kuwa upatikanaji wa nyumba kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari ni muhimu katika kuongeza ufanisi wa kazi, jeshi limefanya jitihada ikiwa ni pamoja na kupata viwanja kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Kutoka hapa katika jengo la ofisi za makao makuu ya jeshi la zimamoto na uokoaji jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.